Ni kweli pafukapo moshi pana moto, au dalili ya mvua ni mawingu. Ishu ya Simba na mwekezaji wake kuingia kwenye mikwaruzano au mvutano ilianza kama utani utani, lakini ilipofikia sasa hivi ni pabaya sana. Maana sasa hivi mashabiki na wanachama wamejigawa upande wao, viongozi wa Simba nao wamejigawia kaposition kao, huku miliki na kabineti yake naye amejigawa upande wake. So kwa sasa hivi kinachoendelea naweza nikasema ni hatari hatari sana kwa klabu ya Simba, ukizingatia sasa hivi ni kipindi cha kutengeneza timu. Watu walitegemea labda kutokana na kwamba wamefanya vibaya msimu huu kuishia nafasi ya tatu, so wangetulia na kuendelea kuijenga klabu, lakini kinachoendelea mpaka sasa hivi ni migogoro mikubwa ndani ya klabu hiyo. Hii ni mara baada ya bodi nzima ya upande wa mwekezaji ikiongozwa na Try Again wameshajiuzuru, wamejiuzuru, wamekaa pembeni, huku upande wa pili mashabiki na wanachama wakishinikiza mwenyekiti wao Mangungu naye ajiuzuru, aiache klabu hiyo, la sivyo wataitisha mkutano wao wenyewe wanachama na kwenda kumuoa kwa nguvu pale, kitu ambacho sidhani kama kitakuwa ni jema sana kwa mtu mzima au kiongozi wa hadhi ya juu kama huyu ambaye ndo mwenyekiti wa upande wa wanachama, yani ndo mwenyekiti wa klabu ya Simba upande wa wanachama wa klabu hiyo. So kama wanachama watafikia hiyo hatua, manake itakuwa ni hatari sana, itakuwa ni hatari si tu kwa mpira wa Tanzania ila bali pia hata Afrika itashtuka, kwa sababu si mara nyingi inatokeaga kwa klabu kufanya hivyo vitu. Tumeona kwa wanasiasa tu kwenye nchi labda tofauti tofauti, kiongozi mkubwa kuwekewa labda ngumu, lakini sio kwa klabu ya mpira. So nahisi hili nalo linaweza likaingia kwenye historia ya vitu ambavyo vinaweza vikashangaza. Lakini kwa nini tufikie huko? Kwa nini tufikie huko kwanza mpaka kushikiana mitutu au kuvutana ndo mtu utoke madarakani? Mi naamini busara inatakiwa ifanyike tu kwenda kuimaliza hili swala la Simba ili kuwafanya Simba angalau watulie. Ukizingatia tarehe 15 mwezi huu dirisha la usajili linafunguliwa. So na hii migogoro ikiendelea kufanyika sasa hivi, huyu akiongea la kwake, huyu akiongea la kwake, manake watu watashindwa kukaa chini na kuitengeneza klabu. Tunaweza tukajikuta tena msimu ujao mashabiki wa Simba wanaingia tena kwenye majonzi makubwa. Ukizingatia msimu ulioisha wamekuwa na majonzi, ni majonzi kwa sababu klabu yao sasa hivi haiwezi kushiriki tena Champion League. Itaenda shirikisho kutokana na kwamba ipo nafasi ya tatu sasa hivi. So bado ni anguko kubwa. Sasa na hii migogoro ikiendelea kupamba moto kwenye klabu hiyo, kwa maana hiyo tutazidi kuiona Simba ikizidi kuporomoka. Sasa sisi tu kama Watanzania na wapenda michezo, sidhani kama tunatamani hicho kitokee ndani ya klabu ya Simba. Sisi tunatamani klabu zote ziendelee kutengenezeka vizuri, kwa sababu anguko la Simba si kwamba Simba ni wabaya au wana wachezaji wabaya, hapana, la hasha. Simba imeanguka kutokana na kwamba klabu ya Yanga na Azam zimepanda juu sana kiviwango. Yaani Yanga na Azam sasa hivi wanatafuta wachezaji wenye quality ya uwanjani, sio majina. Na that's why ukianza kuangalia usajili hata Azam wanaofanya sasa hivi huwezi kuona mchezaji ambaye ana jina. Wanakuja wachezaji ambao ni newcomer in your eye, in your ear, lakini ni watu ambao wanafanya kazi. Nikizungumzia kwa mfano pale Azam, kuna mchezaji anaitwa Fuentes, yule beki wa katikati wa Azam, na hakuna ambaye alikuwa anamjua, hakuna ambaye alikuwa anamjua, lakini anachokifanya ni kikubwa sana, ni kikubwa sana ambacho kimefanya mpaka sasa hivi wengi wameshashtuka. Hata Yanga, ukienda Yanga pale utatajiwa jina la Pacome Zouzoua, wengi hana jina, hakuwa na jina hilo la kutisha kiasi kwamba watu wakaogopa, lakini ni mchezaji ambaye ni hatari sana. Au Max Nzengeli, ni wachezaji ambao walikuwa hawana majina, majina wameyapatia kwenye klabu hizi. So Yanga sasa hivi na Azam wanachokifanya, wanaangalia quality, kitu ambacho tulitegemea Simba waige, lakini kinachotokea Simba ni kwamba wao Mpaka sasa hivi wanajimwambafai kwamba wao ndo baba wa soka hapa Tanzania. Hakuna anayebisha, ndiyo Simba ni wakubwa sana kwa sababu kwa kile walichokifanya kimataifa huwezi kuwatoa, lakini kuna zama zikishaisha inabidi urudi nyuma na ujifunze kwa walio juu yako. Tuachane na ile ego. Ukiacha ile ego ukaanza kuangalia mwenzio amefanya nini afu ukaiga, naamini unaweza ukafika pakubwa zaidi. So Simba cha kuwashauri ni kwamba hii migogoro iishe na wakae chini kwa pamoja watengeneze klabu yao ili wajue ni wapi ambapo wataanzia msimu ujao. Maana usajili ukianza utakiwa wasajili wachezaji, waangalie ni wachezaji gani wa kuwaacha na wachezaji gani wa kuwasajili ili waanze pre-season mapema. Lakini pia ukiangalia mpaka sasa hivi hawana uhakika wa kocha, kwa sababu Juma Mgunda sidhani kama watamwamini na kumpatia timu moja kwa moja. So pia bado kuna deficit ya kochi, so bado watahitaji kumsajili kochi na kochi haja atafute wachezaji wake, la sivyo wakizingua tena hapa watajikuta wanaangukia kule kule kwenye matatizo, kwa sababu wanaweza kasajili wachezaji bila kocha, kocha kaja au wachezaji hawataingia kwenye mfumo wake, itakuwa tabu. Kwa ni bora wakaanza na kocha mapema haraka haraka, afu kocha ndo akawaambia ni wachezaji gani ambao wanawahitaji ili kutengeneza kikosi kizuri cha msimu ujao.